Biblia inasema juu ya watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na tunaangalia juu ya sheria mbalimbali za asili katika maisha yetu. Tumejifunza na kuona juu ya kuvua na kuvaa katika kitabu cha Waefeso. Tuliangalia tangu juzi kichwa hiki cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24, pale anaposema basi uvue utu ule wa zamani na tabia za zamani na uvae utu upya katika Kristo Yesu Mwokozi. Na tumeangalia juu ya kuvua na kuvaa. Na mabibi na mabwana, tunapomwangalia Gideon kama kielelezo, tunaona namna ambavyo alikutana na Mungu, lakini kitu cha kwanza ni kuvua hali ambayo alikuwa ametembea nayo kwa muda mrefu isiyo na majibu katika maisha yake. Na hayo ni maashera ya Baali ambayo baba yake mzazi alisimamisha katika nyumba yao. Asubuhi tulizungumza juu ya kuondoa maashera ya familia yanayoondoa au yanayozuia upenyo katika maisha yako. Na jioni ya leo na ujumbe ule ule unaosema vua na uvae, lakini tunachokitaka hapa kumaanisha ondoa ashera ile inayokutesa maishani mwako. Ondoa ashera ile inayokutesa maishani mwako. Ondoa ashera ile inayokutesa maishani mwako. Na hapa tunaweka neno ashera kama behavior, tabia mbaya, bad behaviors ambazo wakati mwingine unazijua lakini unaona kama ni starehe kwako, isipokuwa ni starehe iliyobeba mashaka, iliyobeba mateso na isiyo na majibu katika maisha yako. Na tutaangalia mambo kadha wa kadha ambayo tunatembea nayo jioni hii ya leo. Ondoa ashera ile inayokutesa maishani mwako. Ondoa ashera ile inayokutesa maishani mwako. Vua na uvae. Haleluya. Mabibi na mabwana, si kwamba Mungu hajaweka ability ndani yetu. Tuna uwezo mkubwa sana katika maisha yetu ya kawaida. Na Mungu alipozungumza na Gideon, alimuita shujaa wakati Gideon akiwa anaogopa, kwa sababu tumezaliwa ili kushinda. Hakuna mtu failure duniani, hakuna loser duniani, hakuna mtu wa kushindwa mtihani duniani, hakuna failure, hakuna hata siku moja. Kila mtu ameshinda na ni mshindi. Na usije ukahangaika na watu wanaopigana na wewe. Nilishakwambia tena, unaweza kukutana na mtu kwenye organization, ofisi moja, wako watu 20, wako watu 100, wako watu 70, wako watu 300 wanapambana na wewe. Hawatakuweza. Na ungenisaidia tu kuambia waende wakagugo, yani waende wakagugo waone kwamba mtu kabla hajazaliwa alishashinda kabla ya kutungwa mimba. Kitendo cha kutunga mimba tu, wewe umeshinda watu zaidi ya milioni 6 plus. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana makofi yanayoeleweka. Kuna watu wanashindana na wewe, waambie waende wakagugo waone kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Mwokozi aliye hai. Waende wakagugo wajifunze hata sayansi na biolojia, waone drop moja ya mbegu ya kiume imebeba milioni ngapi za watu, lakini hakuna aliyetokea. Ulishinda wote, ukazaliwa mwanaume, ukazaliwa mwanamke, unapumua, we ni mshindi kabla ya kuzaliwa. Na wale washindi ambao wanasema ni washindi kabla hatujazaliwa, ungepiga makofi ya shangwe. Haleluya. Na kama nilivyokuambia, na napenda kurudia hii kauli mbiu mara kwa mara, kwamba kuna mwandishi mmoja ameandika kitabu cha The Law of Success, anaitwa Napoleon Hill, anaandika hivi: you were born to win, but to be a winner you must plan to win, prepare to win, and accept to win, expect to win, expect to win. Ya kwamba you were born to win, but to be a winner you must plan to win, prepare to win and expect to win. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ya kwamba umezaliwa na tumezaliwa kuwa washindi, na umezaliwa kuwa mshindi. Na ili kuwa mshindi Kwanza tumezaliwa ili kushinda, na ili kuwa mshindi lazima uplan, lazima ujiandae au utengeneze mazingira ya kushinda. Ujiandae katika kushinda na utazamie katika kushinda. Sasa Biblia inasema hivi, Gideon Mungu alipomuona hakumuona kama mtu ambaye ni wa hovyo, alimuita shujaa. Ndani yake kulikuwa kuna ile phobia, psychological phobia ya kwamba hawezi kushinda, hawezi kupigana na ile hali akashinda. Lakini Mungu aliona ndani yake kuna uwezo mkubwa. Sasa ni kitu gani kinachozuia uwezo ndani yetu? Kitu cha kwanza ni bad behavior ambazo wakati mwingine tunakuwa tumezibeba katika maisha yetu. Ili kuwa mshindi na kuwa kitu ambacho Mungu amekusudia kuwa na kitokee kwenye maisha yako, unapaswa kufanya wewe mwenyewe maamuzi magumu ya kuondoa ashera, yani hulka, tabia ambayo ni bad behavior ambayo imekutesa maishani mwako na ni asiri, hakuna mtu mwingine anayeweza kuijua, pengine au wengine wanaweza wakakujua, lakini katika aibu na fedheha. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nasema ili kuwa mshindi, Gideon alikuwa anaangalia Ashera na familia yake ilikuwa inaangalia Ashera, sanamu ambayo baba yao alisimamisha katika madhabahu ya Baali. Kwa hiyo maisha yao kila wakiamka wanapita hapo, kila wakiamka wanapita hapo, pengine kutoa sadaka, kutoa heshima, sala, madua, maombi, walikuwa wakiangalia hiyo sanamu. Lakini once Mungu alipotaka kumtumia Gideon, kitu cha kwanza alichomwambia, ondoa Ashera. Psychological phobia ni kitu cha kwanza ambacho wakati mwingine kinamtesa mtu, anashindwa kwenda kwenye kiwango kile kwa sababu ya hofu ya kisaikolojia. Lakini katika hofu ya kisaikolojia kuna kitu cha kufanya kwa mikono yako mwenyewe. Mungu anayo sehemu yake ambayo pia watu wengi hawapendi kufanya hivyo, wanatamani kuombewa tu. Yaani mtu anakuja kabisa, anajua anavuta sigara, mchungaji niombeni niache sigara. Hello. Uwe serious kidogo. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo wala uhitaji kumtafuta mchungaji akuombee. Unahitaji ufanye maamuzi binafsi wewe, na ukiamua inawezekana. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa kuna some bad behaviors ambazo kiukweli zinashikilia watu ambao wana hazina kubwa.